Imeelezwa kuwa kata ya Mawengi iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe ni moja ya kata ambazo zina matukio mengi ya kikatili pamoja na mauaji yanayosababishwa na imani za kishirikina. Dawati la jinsia na watoto kutoka mkoa huu wa Njombe pamoja na wilaya ya Ludewa ikiambatana na mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Ludewa imefika katika kata hii na kuzungumza na wananchi hawa, ambapo wananchi hawa wameelezea sababu mbalimbali zinazopelekea kuwepo kwa matukio haya. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shukrani Kawogo kutoka mkoa wa Njombe.
Kweli ninaumwa, najua ninaumwa. Vituo vya afya vipo, tunaogopa kwenda kupima. Hatimaye tunasema wachawi, tunaua watu bila sababu. Mimi kwa mfano, nilivyokuja kuumwa, nikaenda hospitalini. Nilivyorudi naendelea kuumwa, ikaonekana ni uchawi. Lakini mimi niligoma kwa waganga wangu wako Madunda.
Kama jamii yangu mimi au ya mwingine na mwingine mmekaa naye ametii kwamba yeye ni mchawi, anakula nyama za watu. Watu kama hawa wakidhibitika kwenye jamii, tutatusaidiaje hawa watu ili kuepukana na matatizo ambayo sio ya lazima ya mauaji?
Wazazi ndio wanaosababisha vita za familia kwa ajili ya mashamba, kwa sababu mzazi utashangaa na mashamba yake. Watoto wengine hawahusishi, anaweza kuhusisha watoto wawili au mtoto mmoja. Baadaye atasema shamba hili nimempa mtoto fulani, mtoto fulani yule hajapata taarifa kama hiyo. Baadaye inaanza vita vya familia. Hili na wasi wazazi wetu wawe sahihi katika kugawa mashamba, ndio maana wanaleta vita vya familia.
Polisi hususani serikali. Kwa mfano haya mauaji yanajitokeza na wale anaua anafungwa, anarudi tena anaua anafungwa. Na serikali hao wanaoua inawarudisha, ndio maana mauaji yanajitokeza.
Serikali zote zinakataza watu kuua wenzao. Hakuna dini ambayo inaruhusu kuua, ipo? Lakini kwa nini mambo ya mauaji yanatokea katika eneo letu? Ni kwamba tumekosa maadili kabisa, kwa sababu kitendo cha kusema kuua ni dhambi, si ndivyo? Tena dhambi ya mauti, si ndivyo? Sasa kwa nini tunaua? Lakini najua zipo sababu, na sababu kubwa katika maeneo yetu mengi ni masuala ya ushirikina, si ndivyo? Watu wanaofanya ushirikina mnawafahamu? Eti wananchi? Ndio tunataka uongee namna hiyo. Wanaofanya hivyo vitendo vya ushirikina katika jamii yetu mnawafahamu? Kwamba mnaamini huyu mtu anatuloga. Na ni kweli ushirikina upo, si ndivyo? Upo, na ndio maana kuna sheria inakataza mambo ya uchawi. Sheria ipo, inaitwa Witchcraft Act, ambayo kuna vitendo vimeorodheshwa pale kwamba ukifanya 1 2 3 hiyo ni mambo ya kishirikina, utakamatwa, utapelekwa jela. Kwa hiyo mimi rai yangu, cha kwanza, wale ambao wanafanya vitendo vya ushirikina ni waache. Tunaelewana wananchi? Wale wanafanya hivi vitendo, na bahati mbaya au nzuri, katika jamii mnajuana madhara yake. Nyie mnafanya hivi vitendo mkijua kwamba hamtajulikana au mmejificha, lakini wenzenu wanaangamua. Matokeo yake ndo yale tunajua kuokota maiti za mapanga. Kwa hiyo rai yangu, tuache hayo mambo.
Wale watu wawili ambao tumewaua Walupande, wanatoka kitongoji cha Itacha, si ndio? Walikosa nini wale watu? Walioua? Walioua? Hapo ndo tunakupishana hapo. Haiwezekani mtu na mume wake wauawe halafu walioua tusiwajue na watu tunaishi nao. Inawezekana? Eti inawezekana? Inawezekana. Na sasa hivi tumeshapanga anayefuata kuoa ni nani? Si mnamjua? Sasa si mnasikia hapa ndio wanamjua anayefuata kuuawa. Wamejibu hapa, wamesema ndio. Na huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli kwamba baada ya fulani kumuua anayefuata kuoa ni mzee. Tunaelewana hapa eh? Tuna ratiba zetu kwamba tukishamuua mzee fulani anafuata kuoa mzee fulani. Na wanaoua tunawatafuta wenyewe na wengine wauaji tunakaa nao kwenye familia zetu. Uongo kweli? Tutambue kwamba sisi polisi hatutembei na amani kuwaletea wana Lupande. Sawa sawa? Sisi tunakuja kulinda nini? Kulinda amani ambayo nyinyi mmeshaijenga. Sisi Tunaelewana? Nyie kama hamna uwezo wa kuleta amani kwenye kijiji chenu, kwenye kata yenu, kwenye tarafa yenu, polisi tutakuja kila siku kuchukua watu na kupeleka magereza, si ndio? Lakini sio dhamira ya polisi kuchukua watu kupeleka magereza. Sisi tunataka watu waishi kwa nini? Kwa amani. Na amani ni ya kwenu nyie, mnaitengeneza. Kwa hiyo tukiendelea kuua, tutaendelea kuwakamata. Amani haitakuwepo, si ndio? Ili pawepo na amani, tusiue. Hospitali hutaki kwenda, umeenda umepewa dawa utumii, mwisho siku mnakufa nyumba nzima, mnasingizia hapa ni mchawi, mnamuua anakosa.
Safi sana. Toboa.
Inaumiza sana hili. Yani baba na mama wanauawa, si ndio? Anaacha watoto, tunakuja kukamata watuhumiwa, tunapeleka magereza, familia 3 4 5 zinabaki na watoto ambao hawana wazazi, si ndio? Kwa sababu ya imani ambayo sisi tumelelewa nayo na hatuna uhakika nayo. Wewe ushawahi kumuona mchawi? Umewahi kumuona mchawi? Unasemaje mimi mchawi wakati hujai kuniona, wakati hujui hata uchawi wenyewe? Tubadilike nini? Akili zetu kwamba uchawi upo, sikatai. Hata Biblia si imesema kwamba kuna uchawi. Na sheria si imetaja wazi kufanya vitendo vya kichawi ni nini? Ni kosa. Wewe umemkamata fulani, amedondoka na ungo pale, tumchukue, tumfungulie kesi. Kufanya vitendo vya nini? Vya kichawi. Ndio, kuanzia leo mbele ya Afande OCD mnamwahidi nini? Kwenye swala la mauaji ambayo yanahusisha ushirikina, mnamwahidi nini? Mtaendelea? Eti tuliopo hapa sasa tutaendelea kuua? Naomba sasa tutoe taarifa, tukisikia eti eti fulani amtaja mwenzake mchawi, tutoe taarifa polisi ili tuondokane na swala kuwa nini? Wazee ambao hawana hatia. Kwa sababu pengo ambalo tuliacha ni kubwa.